Sasa hivi haijaonekana, lakini tayari tunafahamu kwamba mwalimu alikuwa na kikosi chake ambacho tunakifahamu. Kikosi hiki, formation, mwalimu anatumia formation hii, formula yake ni hii hapa. Na tayari ametangazwa kuondoka na inasemekana za chini ya kapeti huenda pia Cedric Kaze ni moja kati ya watu ambao wanawindwa na Singida Fountain Gate FC. Pengine hao walimu ni walimu ambao wanaonekana waliendana na wakawa wanaelewana. Tunatazama sasa kama Nabi ameondoka na ikatokea pia Cedric Kaze akaondoka, ina impact gani ama ina hasara gani katika kikosi cha Dar es Salaam Young African?
Kwa kweli kwa pengo mimi mpaka ligi ianze ndo nitakapojua kwamba pengo la Kaze liko wapi, pengo la Nabi liko wapi. Kwa sasa hivi siwezi ongelea kuhusu masuala ya pengo. Ndo mwanzo kabisa, hata wachezaji kambini hawajaingia kambini. Ndo nitakapojua.
Hapa witi inakuja kuwa katika sehemu moja tu. Watu wengi watabezi kwenye kusema kwamba kutakuwa na pengo kwa sababu moja tu, labda ni kwa vile ambavyo wao wanaona kwamba kuna kitu ambacho Nabi alikuwa ameshakitengeneza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuna tetesi nyingine ambazo zinahusishwa kwamba moja ya mtu ambaye alikuwa naye akifanya naye kazi anahusishwa anaenda kwenda kwenye klabu nyingine ambayo ni Singida Fountain Gate. Unapoitazama mwalimu ambaye anakuja mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kuna vitu ambavyo atakuwa anahitaji kuingiza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Sawa.
Akiamini kwamba hizi ndio falsafa zangu ambazo naweza nikazitumia kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo ni bora kwa ajili ya kushindana na kufikia yale malengo ya klabu ambayo watu wanakuwa wanahitaji. Hapo ndipo doubt ya watu wengi inapokuja. Lakini kama mtu unakuwa na uelewa mkubwa wa kitu ambacho mwalimu anakuwa anakifanya, huwezi ukaona kama kuna doubt ya mwalimu mmoja kuondoka ndani ya timu na kuja mwalimu mwingine, kwa sababu kuna mwalimu ambaye anakuja kwa ajili ya kuitengeneza timu ambayo ni tofauti na mwalimu ambaye aliyopita, na anatengeneza timu ambayo inakuwa ni ya ushindani kwa ajili ya kwenda kukompiti katika msimu fulani, na haangalii katika msimu uliopita mwalimu aliyekuwepo alikuwa anafanya nini. Anaangalia katika msimu ambao mimi nipo natakiwa nifanye nini kwa ajili ya kutekeleza yale klabu ambayo wanayahitaji kwa 100%.
Wanahitaji.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni doubt yoyote ambayo kwamba mwalimu anaweza Nabi ameondoka basi Young Africans inaweza katetereka. Hawezi akatetereka. Hata mwalimu ambaye wanahusishwa naye kwa sasa hivi ni moja the best coach ambaye ni ukiangalia kuna walimu wawili, kuna moja Pitso Mosimane, kuna mwingine ambaye ni Florent Ibenge. Ukiwatazama hao ni class katika bara letu la Afrika. Ukiambiwa utaje class A ya makocha ambao wako barani Afrika, huwezi kuacha kuwataja hao wawili. Na hawa ni walimu ambao huwezi kusema wataenda sehemu wakastruggle kwa ajili ya kutengeneza wachezaji. Akifika sehemu anakuta kuna wachezaji ambao tayari kwanza ni matured, na ukitazama aina ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni wachezaji ambao unajua moja kwa moja mwalimu yoyote akija ni kuingiza tu falsafa zake na kuwatengeneza wachezaji wale kumudu katika mfumo wake na kuenda katika falsafa. Sehemu ambapo mimi nitakuja kuona kama mwalimu atafeli ambaye atakuja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni pale tu ambapo mwalimu atakuja na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni key player wataondolewa au klabu itaamua kufanya biashara kwa kuwauza. Unaongea labda kwenye eneo la attacking, anaondoka labda mtu kama Fiston Mayele, anaondoka baadhi ya wachezaji wengine ambao wamefanya vizuri katika eneo lile. Unakuja kwenye eneo la labda kwenye eneo la midfielder ambapo tunajua Young Africans alikuwa the best, labda wanaondoka baadhi ya wachezaji kama mtu wa Aucho, labda anaondoka baadhi ya wachezaji wengine kama Stephane Aziz Ki. Wakiondoka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni key player kwenye timu, ndipo ambapo utasema mwalimu ambaye anakuja ata struggle kwa sababu atahitaji wachezaji wengine ambao wana kariba ya uwezo wa wale wachezaji ambao wameondoka kwenye timu kwa ajili ya kuja kuitengeneza timu ambayo ina uwezo wa kukompiti na kuleta ushindani kama ule ambao watu wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwao.
Lakini tunafahamu.